Wakora wakatupata pale.
Tens of wild animals have been displaced by the rising water levels of Lake Naivasha, leading to an increase in cases of human conflict. The animals have been pushed into nearby estates and farms in the last 2 months, with Kimgoto, Marula, North Lake and Oserian areas being the most affected. According to the area MCA, Alex Bugwa, over 3,500 households with 15,000 residents have so far been affected by the rising water levels of the lake, noting that the majority of them are unable to vacate due to lack of funds. Residents are living in fear of being attacked by roaming wild animals, especially the hippo, as well as threats of emergence of disease that may have major health repercussions. Residents are also at risk of being infected with cholera as area toilets have been flooded and the sewer systems blocked.
Wamekuwa displaced. Tuko na around 3000 households. Hiyo ni kumaanisha around 15,000, watu 15,000, kwa sababu one household iko na familia ya zaidi ya watu wanne ama watatu. Kwa hivyo tukiongea mambo ya 3000 households, tunaongea about 15,000, watu 15,000 wamekuwa displaced hapa Kihoto. Niombe serikali ya kwamba iweze kufanya compensation kwa hawa watu, maanake watu wako na title deeds na hizi title deeds hazikutoka mbinguni.
Maji vile ilikuja, imekuja tu kighafla sana, tu kujua inaweza kuja hivi, na ukitafuta vile unaweza ama uenda kwengine, nyumba ya 2,000 sahii ni 4,000 na deposit 4,000 na ni single, na pengine ikutosi. Ukienda unaambiwa kama uko na watoto hatutaki hapa, mwenye ako na mtoto hatuwezi tukakaribisha.
Sasa hatuna mahali ya kwenda juu hakuna pesa tunasema nayo. Ukienda mahali nakwambia nyumba ni bei kali. Sasa siku hapa tuko na watoto, hakuna tutafanya. Maji inatoka pale chini, tunachota kila siku, choo imejaa.
The Kenya National Highways Authority